Yeyote ambaye mwenye imani anamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na anajua atakufa, kwa sababu umri wetu sisi ni kati ya kuchomoza jua na kuzama jua, ndio umri wetu. Kwa hiyo kama umri wetu ni hivyo, maana yake una umri mdogo 60 na 70. Usifikirie unaangalia umri wako tangu ulipozaliwa 60 toka pale ulipofika katika ule umri wa taklifu miaka 15 katika zile alamatul bulugh. Haya, miaka 15 ukija 60 65 ukitoa 15 maana yake miaka 30. Miaka 30 hiyo toa miaka unaolala kama umekufa kuanzia saa 12 baada ya Isha mpaka asubuhi, masaa 12 umelala, masaa 12 uko macho. Maana yake ukiangalia hiyo miaka 30 unaishi miaka 15. Hiyo 15 yenyewe toa miaka uliolala mchana, miaka uliokaa jobless, unajikuta umeishi katika ibada umri wa mwezi mmoja tu. Huyo mwezi mmoja utakumwambia nini? Ndio hapa muda na wakati. Yawezekana jambo dogo tu la kukata mti ambao unawakera wenzako wanapopita, Mwenyezi Mungu likamridhia hilo, ikawa ni sababu ya kwenda katika radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumepokea darasa hilo na yale ambayo tuambia ni mambo muhimu kweli kweli. Tutoke na azma mwezi wa Ramadhani huu tunaacha porojo zote, tuswalini tarawih, ikiwezekana tuswali witri kama alivyosema wazee wetu wa zamani. Ilipofika mwezi wa Ramadhani, baada ya tarawih wanakwenda nyumbani kidogo, wanarudi misikitini, wanakesha na witri mpaka saa 8, wanakwenda majumbani. Sio muda wa kulala, ni muda mdogo. Tunakushukuru sana Sheikh Hussein, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na sisi tumepokea pia. Tunaomba Mwenyezi Mungu ayatie maneno haya katika nyoyo zetu, na iwe ni azma ambayo itatusaidia katika Ramadhani yetu hii inayokuja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya.